Kardinali Christopher Schönborn amehitimisha muhula wake kama askofu mkuu wa Vienna, Austria Jumatano, siku yake ya kuzaliwa alipotimiza miaka 80, wakati Baba Mtakatifu Francisco alipokubali ombi lake la kujiuzulu. Kardinali Schönborn, mwanatheolojia aliongoza jimbo kuu la Austria lenye watu wengi zaidi kwa miongo mitatu. Alisaidia kuandika katekisimu ya Kanisa Katoliki na kuongoza mkutano wa maaskofu wa Austria kwa zaidi ya miaka 22. Kwa sasa ni mwenyekiti wa baraza la makardinali la Baba Mtakatifu Francisco. Vatican ilitangaza Januari 22 kwamba Baba Mtakatifu Francisco amekubali kujiuzulu kwa Kardinali Schönborn na kumteua msimamizi wa kitume Padre Joseph Grünewald kusimamia jimbo kuu la Vienna hadi uteuzi wa mrithi wa Kardinali Schönborn utakapotangazwa. Kardinali Schönborn anasaliwa kwa mwanachama wa chuo cha makardinali ambapo alipandishwa daraja mwaka wa 1998, lakini akiwa na umri wa miaka 80 hastahili tena kupiga kura katika kongamano. Katika ujumbe wa video kwa Katoliki wa Vienna siku ya Jumatano, Kardinali Schönborn alisema, "Zaidi ya yote sina budi kumshukuru Mungu na sina budi kuwashukuru nyote. Uzoefu muhimu katika takribani miaka 30 ofisini umekuwa, kanisa linafanya kazi pamoja tu, jamii inafanya kazi pamoja tu." Mnamo Januari 18, Kardinali Schönborn aliazimisha misa ya shukrani katika kanisa kuu la Mtakatifu Stefano kwa karibu miaka 30 katika uongozi wa jimbo kuu la Vienna. Katika mahubiri yake, Kardinali Schönborn alitafakari kuhusu historia yake binafsi ya kuja Austria kama mkimbizi akiwa na umri wa chini ya mwaka mmoja na makaribisho ambayo familia yake ilipokea. Wanakuja kama wageni na kufanya makazi yao hapa, wanakuwa wa Austria, wanaleta lugha, tamaduni na dini za pamoja nao, wanatajirisha bila mivutano nchi yetu na kuunda mustakabali wake, alisema. Mtazamo mzuri wa idadi ya watu Australia na Ulaya lazima utufahamishe kwamba siku zijazo zitakuwa tofauti. Mafanikio ya mshikamano huo wa kazi na wageni ni muhimu kwa mustakabali wetu. Askofu mstaafu Schönborn alizaliwa mwaka wa 1945 huko Bohemian katika iliyokuwa Ujerumani ya Nazi na sasa ni sehemu ya Jamhuri ya Cheki. Alilelewa magharibi mwa Austria karibu na mpaka wa Uswizi na kujiunga na shirika la Wahubiri ambalo pia linajulikana kama Wadominika mwaka wa 1963. Alipewa daraja la upadre kwa jimbo kuu la Vienna mwaka wa 1970. Kardinali Schönborn alitunukiwa shahada ya udaktari katika teolojia takatifu katika miaka 1974 na baadaye akafanywa kuwa mshiriki wa tume ya kitaifa ya teolojia ya Vatican. Hii ni Katoliki Moshi Online TV. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Kama bado hujajiunga nasi, usisahau kusubscribe, like, comment na kushare katika chaneli yako pendwa ya Katoliki Moshi Online TV. Asante.